Karibu mtazamaji. Kongamano la 39 la wakuu wa mitihani barani Afrika limekamilika hii leo, ambapo afisa mkuu mtendaji wa baraza la mitihani nchini David Njegeere akiteuliwa kuwa rais mpya wa muungano wa wakuu wa mitihani barani Afrika AEAA. Akizungumza baada ya kupokezwa uongozi na rais anayeondoka Daktari Njegeere, alikariri haja ya kuwepo na mwingiliano wa tathmini za mitihani miongoni mwa mataifa ya Afrika ili kufanikisha ajenda ya ushirikiano katika elimu, teknolojia na masuala mengine ya maendeleo. Kwenye hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na katibu wa elimu Daktari Belio Kipsang, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alihimiza haja ya mataifa ya Afrika kuwekeza zaidi katika elimu.
Is a platform for propagating the educational ideas of Africa, the African child. It is an attempt to harmonize the various strategies deployed to moving education forward so that at least we can speak with one voice. In my own little corner, the quality of education in any country is determined by the quality of assessment. And of course, the quality of any country is determined by the quality of education. Education is the superstructure of the society. Sorry, education is the substructure of the society. And if the substructure is rickety, then the superstructure cannot stand.
Indeed, it is a great honor for me, the Kenya National Examinations Council, the Government of Kenya, the Eastern African region, to be bestowed the presidency of this great association. I wish to assure all the delegates present that I will steer the association to its optimal performance in realizing its objectives.
First, allow me to congratulate Dr. Njegeere as he takes over the presidency of the association. This is a great honor. This is a great honor to the Kenya National Examination Council and to us as a country. The Ministry of Education will support you as you serve the association and move it to even higher horizons. We must uphold the best practices in educational assessment by interrogating the weakness of the assessment in our respective countries and coming up with right solutions to these challenges.
Muungano wa maafisa wa kliniki nchini wame